Oh, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninawapenda katika Bwana na tuko hapa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Tuko kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Tumejiandaaje? Mtu akikuuliza umejiandaaje, unasemaje? Yaani unataka kusafiri, safari yako umejiandaaje? Lazima uwe kuna maandalizi. Hakuna mama mjamzito asiyefanya maandalizi. Maana yake siku ya mwisho hiyo ataenda kuvulishwa nguo, alafu zile nguo zitafunika mtoto. Nafikiri manesi wana mchezo huo? Hawana mchezo. Na sisi tuliokoka, Mungu hana mchezo. Umejiandaaje? Tunaona kwamba mama mjamzito akikaribia kwenda kujifungua, yaani anaona sasa, kwanza anaanzia kwenye miezi huku mingapi huku, anaweka kidogo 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 kidogo, mpaka sasa anaona hii ni dakika ya mwisho. Maana yake kuna mahitaji ambayo anakuwa ameandaa makorokoro yote. Na sasa hivi huwezi kupokelewa hivi bila kuwa na vifaa. Nani atakupokea? Na tunatii. Yaani ona watu tunatii. Maana yako unaona nisipoenda na vifaa, sasa nikijifungua na nani atanisaidia? Huna mipira, huna nini, huna nguo, huna nini, huna besa, huna makorokoro yoyote. Lakini unatii kwamba ili nisidharaulike, mwanangu asije akatoka humu akapigwa baridi. Tunatii. Na mwanaume anatii. Unakuta anajipanga, anatafuta kila, anashika kila, anafanya hivi vibarua kama vyote. Mtu akimuuliza mbona hatukuoni kwenye ibada? Ah, we mke wangu anakaribia kujifungua, sasa hela sina, nafanyaje mimi? Nimeona niende nikatafute, mke wangu sijajua, anajifungua kwa njia gani. Unaona? Tunajiandaa. Na mbinguni tungelikuwa tunatia bidii, dhambi zisingelikuwepo. Aliyetuokoa kwenye shida, kwenye tabu ni Mungu peke yake. Lakini hatukumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Ni nani aliyetutoa kwa waganga, akatutoa kwenye uasherati, akatutoa kwenye ulevi, akatutoa kwenye masengenyo, akatutoa kwenye magonjwa? Ni nani? Ni baba. Hakuna baba, hakuna mama, hakuna kijana, hakuna nani. Ni Mungu peke yake basi. Lakini leo mtu unakuta anajiandaa, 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 anajiandaa. Mimi nafanya kile, mimi nafanya hiki. Mungu ambaye anatupa uzima hatuna habari kabisa. Tunamwona kama vile ni mtoto mdogo. Jumapili tunaenda hivyo hivyo na vimini vyetu na mapambo na makorokoro. Na nashukuru Mungu, jana nimewaambia watu mimi, wanawake wanakuja hapo, wanaweka miguu yao, wanatengenezwa, wanatengenezwa, hasira ya Mungu iliwaka. Kasema hawa hawa katikati ya watengeneza kucha leo, leo wakutane na Yesu. Na nashukuru Mungu, walinyamaza kimya, akasikiza neno. Na nikawaambia fuatilieni kwenye channel huko. Wakafuatilia. Maana yake si kwamba mtu anakuwa anavipenda vifanye hivyo kwa sababu anakuwa hajahubiriwa kwamba haya makucha ni dhambi. Makucha ya bandia ni dhambi. Kope za bandia ni dhambi. Mikorogo, mawigi. Jana, jana, jana nimewaambia jana. Katikati ya watengeneza kucha ni eneo hivi wameweka hapo visturi, wanawatengeneza wanawake, wanatoka huko mjini, wanapaki hapo magari yao, wanawatengeneza kucha. Nikawaambia wanawake na watengeneza kucha, mimi sitaki nidaiwe damu zao. Nataka nibebe msalaba wangu mimi mwenyewe niende nao, sio tena nibebe na ya wengine niyaweke hapa juu, nitakufa.
Nataka niingie pale mlangoni, baba, umeniona, nina mzigo huu hapa. Lakini sio mzigo mwingine hapa, mwingine begani, mwingine siwezi. Nimeshasema mwenye sikio asikie, asiyesikia atabeba magunia yake yote, ataweka hapa, ataondoka nayo. Sasa hapo langoni ndio tuchague tunaelekea kuzimu au mbinguni, njia nyembamba au ile pana. Mungu ndo anayo majibu. Sisi ni wanadamu, hatuwezi bila Mungu, ila Mungu yeye ndo ajua kwamba kwa kazi hii unayoifanya ni mbaya, acha nikuweke motoni. Ila kama ni kazi njema, atasema mwanangu, naona unastahili, haya pita. Niliwaambia. Na wewe hapo nakwambia, yawezekana unafikiri mwanamke uzuri ni mapambo haya. Aliyetuokoa kwenye nguvu za giza ni nani? Mungu amekusomesha kuanzia chekechea chekechea mpaka chuo kikuu, umesoma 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 mpaka umepata kazi. Leo nani mshahara unaopata unapeleka kwa shetani, kwenye mapambo na kwa waganga. Mungu aliyekutoa katika nguvu za giza. Wako watu wengi kati ya watu ambao ulianza nao shule uko nao mpaka leo, hauko nao. Kati ya watu wote ulioanza nao biashara wako wapi? Hauko nao. Leo wewe ni nani? Unapata unapeleka kwa waganga, kwa mitume na manabii wa uongo, unachukua mafuta na maji. Mwanamke umejipamba, mwanaume ndio useme umeweka sijui manini huku kichwani, madevu yote umeyapaka sijui ni manini, yani hujulikani fanana kama beberu. Beberu sio beberu. Mungu ndo aliyekulinda. Shule nzima walianguka mapepo, wewe kuanguka mapepo. Shule nzima wengine walifeli, wewe ukufeli. Lakini leo umeingia ofisini unajiona wewe shujaa. Unachukua mshahara unapeleka kwenye mafuta na maji. Chukua mshahara unapeleka kwa waganga. Unachukua mshahara unajipamba, mwanamke mwanaume unajipamba. Umemsahau Mungu aliyekuzaa. Sahau Mungu aliyekutoa katika nguvu za giza. Tusome maandiko. Maandiko anasema katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 15. Na alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu, mzaliwa wa kwanza. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mstari wa 19. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au asultani na enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa na viliumbwa kwa njia yake, kwa ajili yake. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aliyetuumba ni Mungu, akatuwekea akili na maarifa ni Mungu, akatufanya tuwe watu ambao leo tunatamanika ni Mungu. Tumefanya nini juu ya Mungu? Tumefanya nini? Hatuna lolote tuliofanya. Ndugu yangu, tia bidii sana kuongeza spidi juu ya kazi ya Mungu. Mimi nakwambia, tafuta kweli ilipo, halafu gande gande hapo hapo kama barafu. Yaani ziba masikio yako, mwambie Mungu naitaka kweli. Itafute kweli ilipo, na hapo hapo uweke kiti chako na wewe. Mwambie Mungu, kati ya watu wote waliotangulia na kupanga foleni langoni, na mimi niko hapa kwenye kiti cha enzi hapa, nitakung'ang'ania mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ametuokoa. Mungu ametupa kila kitu. Lakini leo tunajiandaa kwa vitu vya kuharibika. Najiandaa nataka ninunue gari. Najiandaa nataka ninunue kiwanja.
Sawa, ni utukufu pia kuwa na nyumba, ni utukufu. Lakini Mungu alivyokupa kazi, ofisini unapokea mshahara mzuri sana. Unakata kidogo fungu la 10. Unalipeleka fungu la 10, unapeleka kwa mitume na manabii wa uongo. Naenda kuchukua maji na mafuta basi. Mungu aliyekutetea kwenye nguvu za giza umemsahau. Kila mmoja hapo akiulizwa mahali ulikotoka na hasasi ulipo, unaweza ukalia kusikiliza shuhuda. Ushuhuda kila mtu anashuhudia kivyake. Kwamba mimi nilikuwa nasoma, baba akafa, mama akafa, SG, yani ada ikawa shida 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 hivyo hivyo, lakini Mungu alinisaidia. Yani akanipambania shuleni huko watu wakaumwa, mimi sikuumwa. Yani ni mambo makubwa. Lakini leo unapokea mshahara mwanamke, huko busy fashion, kucha za bandia, kope za bandia, lipstick, nywele hizo ulizoweka sijini za wafu, sijini ni mikia ya kondoo, mimi sielewi. Umeweka mzigo mzito wa rusi wa Yezebeli, mama wa makahaba aliyeujenga mnara wa Babeli. Yuko pale amesimama na kiti chake cha enzi anatiririka tu. Malkia, Malkia wa pwani. We hujui kama hapa kichwani umebeba malkia wa pwani? Hujui huku kwenye vidole vyako umevaa pete pete pete. Hujui kama unamuinua malkia. Kuna mtu alienda mbinguni akapewa pete ya ndoa? Kuna mchungaji yupi alienda mbinguni kwamba Mungu akamwambia mwanangu, hizi pete zote shika, kama sio miungu migeni. Unavaa miungu migeni, kubadilika hutaki na neno unalisikia. Mungu hakuwa mpumbavu. Alipomuumba Adamu na Hawa, Adamu akamfanyia msaidizi ambaye ni Hawa. Uliona wanavalishana pete. Kama ni kweli Mungu sangelisema kwamba ni pete hii ni ya ndoa. Miungu mingine wanayatengeneza huko, wanayatambikia, wanayafanya hivi. Ndio maana tuko kwenye ndoa tuna hasira, tuna kiburi, tuna mambo ya ajabu na shingo zetu ni ngumu. Ndoto chafu zinatutesa. Miungu migeni kwenye kidole. Ndoa inakaa rohoni. Nandi nimefunga ndoa. Yaani wewe acha, unaona hii pete? Ndoa inakaa kwenye kidole, ndoa inakaa rohoni. Upendo uko kwenye hapa, kwenye kidole. Upendo uko rohoni. Unaweza ukavaa hilo lipete lakini hakuna lolote. Aliyekutoa kwenye nguvu za giza umemsahau. Unamuona yuko wapi? Hebu ngoja tusome hapa Isaya. Twende haraka tusome Isaya hapa. Maandiko yanasema katika Isaya sura ya 3 mstari wa 16, Bwana akasema tena, kwa sababu binti Sayuni wana kiburi na kuenenda kwa shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kutuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti Sayuni kwa pele za utosini. Bwana ataifunua aibu yao siku hiyo. Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikioni na vikuku na taji zao. Sasa hizi pete zinazozungumziwa hizi za masikioni na hizi hapa na zenyewe. Hiyo siku Mungu atakufunua mama, uko uchi baba. Kwa sababu kweli unaisikia, hutaki kusikia. Mungu aliyekutoa katika nguvu za giza umemwacha. Aliyetuokoa kwenye shida, kwenye tabu, tumemwacha. Hatutaki kushirikiana naye. Tunakwenda tunavyotaka sisi. Tunaona dunia hii tumeimaliza. Huku masikioni umeng'ang'ana, umeng'ang'ana. Na mahubiri unayasikia, unaona kama vile sisi ni wapumbavu. Lakini shetani anatengeneza hayo mapete yenu.
Na mahereni yenu, na makucha yenu, na bangili zenu, na mawigi yana kodi. Kila chochote cha shetani kina kodi. Pete, kucha za bandia, kopa za bandia, hereni, sijui bangili, sijui nguo fupi, havitakasiki. Suruali havitakasiki. Takasa vyakula na manguo marefu ya heshima, hapo Mungu anasikia. Lakini unaenda kutakasa kimii, nywele za bandia, kopa za bandia, kucha za bandia, makalio ya bandia, eti unasema natakasa. Aliyekuokoa kwenye nguvu za giza ni nani kama sio Mungu? Lakini leo unamuona kwamba wewe ni wewe kwa sababu umesoma, kwa sababu nini? Ngoja siku yaja isiyokuwa na kulima wala kuvuna. Hakuna mtu atakayekumbuka shamba langu wala kazi yangu iko wapi. Kila mmoja atakuwa sehemu nyingine. Ndugu zangu, tubadilike. Watu wa Mungu, tumtafute Mungu na Mungu atatuweka kweli, yani huru kweli kweli. Mimi yangu ngoja niishi hapo. Lakini ukweli kwamba atakuhubiria. Endelea kumwibia Mungu zaka, ulinzi kwako haupo. Endelea kuwa na kiburi katika kazi ya Mungu. Endelea kuwa na shingo ngumu. Endelea, kwa sababu tumehubiri sana, tunaona mafanikio hamna. Wengine wanatukana watu wa Mungu. Huna akili, wewe unatufundisha nini? Unatufundisha nini? Wakati Mungu alisema tupendeze, lakini huna akili wewe, umechanganyikiwa. Tena upelekwe Mirembe wewe. Sawa, tutakwenda Mirembe. Mirembe ya Yesu Kristo tutaenda. Hiyo siku ndipo utakapojua kwamba kumbe na huyu alikuwa ametumwa. Mimi Mirembe itaenda. Kuna shida gani? Naenda. Ila Mirembe ya Yesu Kristo sio Mirembe ya wanadamu. Maana yake sijafikia hatua ya kuchanganyikiwa, ila nasema kweli. Na anayesema ni Mungu. Wewe ndio unatakiwa uende Mirembe kwa sababu uko uchi wa mnyama. Maana chizi hana akili, anavaa uchi. Wewe unatakiwa uende Mirembe kwa sababu umejichora chora chata. Unatakiwa uende Mirembe baba, ndevu umezipaka rangi, nywele umezipaka rangi, una minyororo sijui mikufu. Nenda Mirembe mwenyewe. Lakini mkae mkijua kwamba siku na saa mimi sitachukua ubaya wako. Mimi nitabeba yaliyo yangu, nitaenda nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana. Endelea kushare, support, bonyeza hiyo kengele nyekundu, wape ujumbe watu, hata kama akichukia wewe umemaliza. Katika jina la Yesu.